Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Watoto 9 wenye matatizo ya usikivu leo wamesikia kwa mara ya kwanza baada ya Hospitali ya Taifa Muhimbili kuwasha vifaa vya usikivu Cochlear Implant. Akizungumza leo Disemba 16 hospitalini hapo, daktari bingwa wa masikio, kinywa na koo Edwin Liyombo amesema kutokana na kuongezeka kwa wataalamu kipindi cha miezi 15, Hospitali ya Taifa Muhimbili imetumia kiasi cha shilingi milioni 777 kuwawekea vifaa vya usikivu watoto 21. Amesema kuwa serikali ingetumia zaidi ya bilioni 2.1 iwapo wangewapeleka nje ya nchi.
Awamu ya tatu ya watoto 10 ambao wenye matatizo ya usikivu. Kwa hiyo baada ya kufanya ule upasuaji, leo tunakutana kuendeleza huduma ambayo tulifanya wakati ule, kwa sababu kawaida ni kwamba ukishafanya upasuaji unasubiri kwa muda wa mwezi mmoja mpaka wiki 6 ndio unawasha ile mashine ambayo watoto tulikuwa tumewawekea. Kwa hiyo watoto waliopasuliwa wamewekewa mashine ndani. Zile mashine zina sehemu mbili. Kuna sehemu ya nje na sehemu ya ndani. Kwa hiyo sehemu ya ndani ilikuwa imewekwa, leo ndo tuna connect na sehemu ya nje, alafu tunawasha kwa mara ya kwanza ndo mtoto anaanza kusikia sauti. Kwa hiyo ni siku nzuri sana kwa wazazi na ni siku ambayo wazazi walikuwa wanaisubiri kwa muda mrefu sana kuona kwamba kitu gani kinatokea. Kwa leo tutakuwa pamoja tukicheka, tukifurahi, wengine watalia kwa sababu ya ile feeling watakayoipata. Kwa wastani kila mgonjwa mmoja ni shilingi milioni 37. Lakini hawa wangepelekwa nje ilikuwa inakwenda karibu bilioni 2.1. Bilioni 2.1 ingeenda kwa kuwatibu hao wote nje. Kwa unaona wastani karibu 1.3 bilioni tumesave kwa ajili ya kuwahudumia wagonjwa hao. Hatufurahii kusave tu, tunafurahia pia kuweza kuwezeshwa kutoa hii huduma. Manake sio kitu rahisi, ni kitu cha gharama na inahitaji willingness ya serikali na political effort pia inahitajika. Watu wawe na willingness ya kufanya hiki kitu, sababu unaweza kuwa na hela lakini usiwe na ule moyo wa kufanya. Kwa hiyo tunashukuru sana utayari wa serikali kusaidia kufanya mafunzo, kununua vifaa na kutufikisha hapa tulipokuwepo.
Mmoja kati ya wazazi ambao watoto wao wameosha vifaa vya usikivu leo, Baraka Mukama, amesema amefurahi kuona mtoto wake sasa ameanza kusikia sauti na ana imani atasikia kama watoto wengine.
Kama ni mkazi wa Kigamboni. Mwanangu amefanyia operation ya kupandikiziwa kisaidizi cha kusikia, kitaalamu wanaita cochlear implant. Tuligundua akiwa na miaka 3 kasoro kwamba hawezi kusikia. Kulikuwa kuna viashiria, kwa sababu ukigonga kitu ageuki, ukimuita ashtuki, na hata akilia na ukelele fulani mkali sana. Kwa hiyo tukaamua sasa kufuatilia vipimo. Hospitali moja ya Earwell ndio wakatuambia ana tatizo la kusikia, usikivu wake uko chini. Kwa hiyo tukaanza kutafuta sasa dawa za mitishamba na matibabu mengine, ukisikia kidonge hiki mnakimbia, ukisikia hapa. Lakini mwisho wa siku tukajikuta kwamba hawezi kupata huo usaidizi. Tukaamua kumleta hospitali, wakamvalisha visaidizi vya kusikia, tunaita hearing aid, ambavyo navyo mwisho wa siku havikumsaidia sana, akawa tu anapata maneno lakini hawezi kuyaunganisha. Mwisho wa siku sasa madaktari wakatuamua tu kwamba tufanye operation. Na ndio hiyo operation ilifanyika tarehe 13 kwake mwezi wa 11. Na leo tumekuja kwa ajili ya kuswitch on ile mashine sasa ili aweze kuanza kusikia. Nafikiri kama mlivyoona, tumeona amegonga kitu ameshtuka. Kwa hiyo ni ishara kwamba ameanza kusikia, na kwa sababu bado sauti ni ya chini, kadiri siku zinavyokwenda tutakuwa tunaenda tunaongeza ule wingi wa kusikia, ukubwa wa sauti. Na tunatumaini kwamba Mungu atatenda muujiza, atasikia vizuri kama watoto wengine. Na